Mwafaka. Naona upande wangu wa kushoto ndio kuna jiwe la msingi pale pale, kama sikosei, ndio kuna jiwe la msingi ambalo litakuwa linawekwa pale. Aha, tutaambiwa kunaendelea nini. Mimi pia niko nyuma ya program yangu, nitachawiza tu, lakini program nadhani sasa wanakuja hapa. Ndugu Ahmed pale atatuambia tunakuja kufanya nini.
Mvalishe Ustadh Muhammad ama Sheikh Yusuf. Mwangalie, mwambie Ustadh Muhammad atakwambia mvalishe. Mpatie yeye Ustadh Muhammad atajua. Shika libegi la.
Haya, hapa kuna sanitizer jamaa.
Mko tayari nani?
Tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujaendelea na hafla yetu fupi, tungeomba al-akh Joseph Shebwana aje atutilie dua kwanza.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Nashukuru sote tumeitikia mwito na tumekuja na lengo na shabaha sote kujumuika hapa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa ajili wa huu mradi ambao kwamba uko mbele yetu, ambalo nawaomba kwa wote mliohudhuria inshallah ni tuungane pamoja, tuwe pamoja katika jambo hili la kheri, na kila unalifanya katika jambo la kheri ujue utakwenda kulipa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyam. Muhimu iwe umetoa kwa ikhlas na kwa nia nzuri. Na hatukukutana hapa kwa ajili ya jengine siasa wala mambo ya kidunia, bali tumekutana hapa kwa ajili ya kuanzisha jengo hili ambalo ni wakfu la madrasa Hijiria ya Mjabogi. Kwa hiyo sina mengi isipokuwa ni hayo. Nawashukuru nyote mliohudhuria kutoka sehemu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Rabbi shrah li sadri. Mwenyezi Mungu atuafikie katika hili letu ambalo tunataka kulifanya. Na before we start anything else, we have started with a prayer, and we wish to recognize the presence of our MPs. First, Honorable Sharif Athmani Lamu MP. Second, Honorable Madam Rueda for Lamu County. The intention of our project is to have a 4-story building which comprises of 8 units, and each unit is having one room, one bed, one sitting room. So the main intent of this launching is to air our application, our pleas to the international community. That's why we are speaking in English. And also we are going to speak in Arabic. So first and foremost, before wasting time, I wish to thank Almighty God for giving us this opportunity to carry out this noble work. And also, we also to thank the people of Mpeketoni for coming here after a short invitation. And also we thank all other guests who have wasted their time, their energy, their resources to come here to join with us. Without wasting time,
Recognize the IQ for the presence of the IQ.
We also, those who are shooting here is an organization known as an IQ.
Alhamdulillah.
We also appreciate Al-Akh Sheikh Yusuf Abdi for wasting your time, your energy, your resourcing to come and help us in this endeavor.
Thank you. Jazakallah khair.
For that, I welcome Mr. our Honorable Sharif Athman to come and give us a very short and brief speech which will help us to get donors internationally. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ladies and gentlemen, I also want to take this opportunity to thank each and everyone who has devoted his or her time to join us here for the purpose of this function. I think it has very explained by Mr. Malim here in regarding to these projects. My name is Honorable Sharif Ali, MP Lamu East, and I have also joined my people here who comes from my constituency just to come and lay the ground of this project, which the intention is to assist the madrasa teachers who are not getting proper salaries for their work. I hope this function, it will really improve. It will really improve the atmosphere. It will really improve the situation of our education in our areas. I think everyone knows very well that our teachers, Islamic teachers in the whole country, but specific in the area of Lamu, most of them, they've just devoted to teach the madrasas, but at the end of the day, the reward, or they are not getting proper incomes for them to undergo their livelihood. So we are here to make sure that this project, in assisting one another, in joining hands to one another, to make sure this project is being supported, and we are supporting this project to make sure it is completed for the intention of these projects. Ladies and gentlemen, I'm very glad and I'm very happy that this kind of process, it should be done not for the people of Myabogi only as a trust fund. This should be done for the whole areas of Lamu constituency or the whole Lamu County. We are all aware the problem that we are facing to our youth, the problem that we are facing to our madrasas. So it is very, very important for us to make sure we are joining together, we are having all the energies, our energies for the future, instead of wasting a lot of time for our own issues here in this world. So the better thing that we are going to do here today, you are going to see it, or you are going to be rewarded tomorrow. So we are here just because of this project, as it has been said, and being the area member of that area, I'm here to join you with a lot of support, with working with you step by step, and make sure that where we are starting now, we'll make sure we are finishing these projects in a good time with the help of other Muslim and other people in this world. Thank you very much, and God bless you.
Okay, thank you.
Takbir!
Thank you, Honorable Sharifu, for your wise words, and we're going to take them.
Takbir! Takbir!
Before wasting time, I'm told that we have some aspirants here and wish to recognize their presence. Our brother Mahmoud Shalima, can you come and just say Assalamu alaikum?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Mahmud Shalima. Sheikh Madisomo here ni ankali yangu, ni ami yangu na ni msaidizi wangu kwa mambo mengi. Wazungu wasema charity begins at home, usaidizi huanza nyumbani. Na leo nimeshuhudia kwa macho yangu mawili hili jambo likitekelezwa na huu msemo ukitekelezwa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi, marafiki zangu, mashangazi zangu, maami zangu kuweza kufanikisha huu mradi wa leo. Haya ndio maendeleo tunayoyataka, maendeleo ya dunia na ya akhera. Duniani tusaidiane, na akhera kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kuna mazuri yanayotungoja.
Thank you, Mr. Mahmoud Shalima, for your remarks. Also wish to recognize The presence of MCA Basuba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Barisa Deko Bana, ni MCA area Basuba huko, ni pia ni part of Lamu East. Ndio utatuona sote tuko hapa wa Lamu East, kwa sisi sote ni mandugu. Hii ni jambo la maana kabisa na itakuja kusaidia. Elimu ndio funguo ya maisha na kesho akhera. Mwenyezi Mungu anasema shindaneni kwa mambo mema, msishindane kwa mambo ya mapuzi. Nimefurahi sana tukiwa tunakuja namna hii ili tuweze kuendeleza mradi kama huu kwa manufaa ya entire Lamu, not Lamu East only. Asanteni for this few remarks.
We want to proceed and we also want to observe COVID-19 protocols by wearing masks and social distance. So now we want to go ahead and welcome our Honorable County Women Representative in the National Assembly, Madam Rueda.
Thank you. I would like to take this opportunity before I speak to welcome Madam Karaya. Is also an aspirant and he stays in Mpeketoni. Madam Karibu.
Asante. Asante sana mheshimiwa. Wageni ambao wamekuja siku ya leo. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hii. Majina yangu ni Jane Karaya na mimi ni mkaaji wa hapa Mpeketoni Bahari Ward. Na nashukuru ni kwa sababu ya jambo hili la siku hii ya leo, ya kwamba kazi hii inafanywa na ili mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu aweze kupata kitu. Lakini kwa sasa sisi hapa tumewezwa sana na janga hili la corona, na kwa hivyo sasa tunasema watu wa keep distance, wawear mask na wa sanitize na waendelee kuangalia hizo protocol za corona.
Thank you.
Nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Asante sana. Karibuni.
Thank you, madam. I would like to take this opportunity first to thank you, Almighty God. And I thank the committee who dedicated their time. I will not say they wasted their time. They have dedicated their time for this noble project. Also, I want to thank you, the donors, all the donors, all the donors. I want also to thank you, all the donors who have helped this project and they'll continue to help this project. As we know, Lamu County, I will not say Lamu East alone. Lamu County, our problem is drugs. And by doing this, you are educating. Education is key. Even in the Kenya government, the mandate of an MP is education and security. So in educating our youth, our children, it will help in security. We know the problem of Lamu County is insecurity. If you educate them, they will not be idle. They will not cross over to go to Somalia. They will be here with us with education, and it will help the economy of Kenya. So I can tell Donna, thank you very much. This is a noble project. We are supporting you, and thank you. Allah, Mwenyezi Mungu awabariki. Allah barik. Thank you.
Thank you, Madam Rueda. Want to register the apology of the following. We invited some people here, but they have not come because of some reasons. One is our deputy governor. Second is our former governor, Mr. Timamy, who was to come here, but with the reasons he has not come here. So we go ahead with our program and I invite a trustee member to give a short and brief speech for this project, and that is Mr. Hamid Muhammad Dini.
Before I give up my speech, I welcome another aspirant, Abbas Famau, at least to greet the gathering.
Lengo la hapa kuwepo hapa is not about politics, it's about this project. We as people of Myabogi tumeona hii project itasaidia watu, na hatukuja hapa kisiasa wala no, kwa sababu tunajua vile nchi ambavyo iko shida ya COVID, na tuna appreciate kila mmoja he has wear mask. Kwa hivyo ni muhimu Tujichunge sana. Kwa hivyo nawaomba tushirikianeni ili lengo lifaulu, kwa sababu walimu wana shida kule. Tulikaa sisi kama Myabogi community na tukapata wasaidizi wakatusaidia mpaka ambapo tumefika. Kwa hivyo yoyote yule ambao kwamba tumemwendea, kwa hivyo tumemwendea na ushahidi kwamba we are doing the right thing. Thank you.
Thank you very much. I am Hamid Mohamed Dini, a member of the trustee Myabogi Development Trust Fund. I wish to give my appreciation for getting this opportunity so that I can air the issue of Myabogi to international donors and well-wishers. Myabogi is a village in Lamu County. The village is small, but the madrasa teachers we have who instill moral values to our learners or to our children have no pay at the end of the month. In such a situation, the Myabogi people came up with a decision to construct a residential house, the one you are seeing here where a foundation has been laid. According to experts, they have given an estimate of $300,000 US dollar. And as we are aware that the people of Myabogi live under the poverty line, they cannot raise such a huge fund. We therefore, the people of Myabogi, appeal to international donors and well-wishers to come to our aid. We beg, we humbly ask them to come forward and assist, as the God saying that they assist us. In future, this program will keep on assisting so many others who will come up. We are also appealing to each one of us here that the madrasa is not entitled only to Myabogi pupils. Any other learner around the society within Lamu East can come and be accommodated in that place. Kindly, whoever wants to channel his donation or gift, it is through Gulf Bank. The number is seen on the banner here. I wish to thank everybody and I beg you pardon in case of anything in our planning. Thank you.
Thank you, Mr. Hamid, for your short and brief speech, which is very clear to the donors. Now, we want to call upon Al-Akh Sheikh Yusuf Abdi to give us a short and brief speech in Arabic language. Karibu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه بعد. إخواني، أنا أولا أعتذر أن لا أستطيع أن أتحدث من وراء الكمامة لفترة وجيزة وبعدين إن شاء الله أعيده. AQ with Youth هذه منظمة للشباب، AQ مع شباب، منظمة خيرية. نحن جئنا لنشارك إخواننا في هذا المكان وفي هذا الحفل المتواضع لنساندهم ونساعدهم. فأمناء لهذه المؤسسة لوقف مدرسة الهجرة الإسلامية يرحب بكم جميعا في هذا اليوم العظيم لوضع حجر الأساسي لبناء مبنى يحتوي على 4 شقق للإيجار، ومحصوله ترجع إلى مساندة الأئمة والمدرسين والمعلمين. وكما تعلمون إخواننا، هذه الرسالة خاصة لكم إخواننا العرب والذين يفهمون اللغة العربية. أكبر مشكلة الذي يواجهنا كدعاة، كأئمة المساجد، كأساتذة المدارس، هي ضعف الاقتصادي، والتمويل من الخارج قد انقطعت كما تعرفون لأسباب هم يعرفونها، بعضهم يقولون أسباب أمنية بزعمهم، ولكن اضطررنا الآن أن يكون لنا مشاريع محلية، فهذا مشروع حتى لا نحتاج إلى هنا وهناك وبعد ذلك ينقطع. المشروع بإذن الله تعالى ستقوم على مساندة وتغطية كل ما يحتاجه المدرسين، وأيضا يكون لهم قسم للأيتام والفقراء والمساكين. فنرجو منكم جميعا أن تمدوا يدكم لإعانة إخوانكم، وهذا ما أخبرنا الله عز وجل. قال الله عز وجل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. والأصل ما تنفقونه أولا يعود إليكم، هذا ما تقدمونه لكم أنتم. الله سبحانه وتعالى يقول: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. لكل من ينفق ولو قليلا هذا الخير العظيم عند الله عز وجل وسيعود إليه. فنرجو لكل من يريد أن يساند أو يساعد إن شاء الله تعالى يظهر على شاشتكم الأرقام الحسابي من البنك أو أي حساب أخرى، أرقامه سيظهر في شاشاتكم أو في أي شيء عندك من يدك، سواء كمبيوتر أو المهم. هذا ما يطلبه إخواننا منكم أيها الإخوة. وإلى هنا وجزاكم الله خير. أنا متحدث يوسف عبده، رئيس مؤسسة AQ مع شباب الخيرية.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tuko karibu na kufikia mwisho wa hii sherehe yetu. Kwa hivyo tuwe na subira kidogo, ni kitu kidogo tu tunakusubiri. For the purpose of convenience, we have divided our building or our project into two wings. We have wing A and wing B. And today is foundation stone laying for ceremony. And we have two members of parliament from the Kenyan parliament. So, and we want them to grace the occasion honorably, without any commotion. For that purpose, we have divided the building into two. So one, Madam Ruweida will lay the foundation, and the other one, Mr. Honorable Sharif Athman will lay the foundation. So I think the cameraman will follow us one by one so that we complete this noble task we are endeavored to do it today. Thank you.
جزاك الله.
Tuanze wapi?
زين كلية كلية.
Kule? Kulia, kulia. Amesema tuanze na kwa upande wa kuume.
Nafikiri basi. Sasa ni ile nini.
Bismillahirrahmanirrahim wa billahi tawfiq. Official laying of the foundation by our Honorable County Representative in the National Assembly of Kenya, Madam Ruweida.
Mheshimiwa Sharif Athman.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa billahi tawfiq.
Haya, anaweka pale jiwe.
This is the official laying of foundation stone by our Member of Parliament from Lamu East in the Kenyan Parliament.
Naam, ni kwamba rasmi limewekwa jiwe la msingi lile na mbunge wetu wa Lamu Mashariki Bwana Sharif Athman.
Takbir!
Takbir! Takbir! Takbir! Haya, naona kazi inaisha pale. Mbunge wetu ameweka pale Bwana Sharif wa Lamu East amefika mahali hapa pia. Samahani barakoa anayo mwenye umari kutoka Istikama.
Huyu Sharifu wetu amefika sasa, ni director wa Istikama nafikiri, na pia ana cheo cha chairman wa CDF Mvita constituency na ni mzee wa Mabajuni. Kwa hivyo kulingana na sherehe yetu tumesema yeye atakuwa ni mwenye kututilia dua katika hafla kama hii, tuifunga rasmi tuelekee Royal Park kwa lunch.
Haya, mwenye mali akimaliza dua tunaenda Royal Park walioalikwa.
Haya, bismillahirrahmanirrahim. Kabla sijaanza na dua, sitakosa neno la kuzungumza, sio? Ama nisizungumze? Haya. Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina furaha kubwa kuja hapa katika mji wa Mpeketoni kuja kuweka jiwe la msingi madrasa ambayo iko huko nyumbani ya Bogi. Kitu ambacho nataka kusema, nataka kutoa shukrani kubwa kwa watu wa Mpeketoni kuweza kutukubali sisi kuja kutangamana na nyinyi hapa, kuja na sisi kuinvest. Ni jambo ambalo si jambo ambalo mwaweza kuweza kukubalika. Na pili, nataka kuwa hawa waandalizi wa mambo kama haya, hususa mzee mwenzangu Mohamed Somo na mwanangu Dr. Majid. Hii ni neema kubwa, hii nyinyi mmetukua neema ambayo itaweza kuwafaa leo duniani na mpaka kesho akhera. Nafikiria sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu nimetoka safari na nyinyi mmekuja mapema na mimi ndo naanza kuingia. Namuona mwanangu hapa Captain Rueda, na mwingine hapa namuona pia mwanangu mwingine hapa Mheshimiwa Sharif Ali Athman, former chifu wangu. Huyu ndio chifu wangu huko nyumbani Chundwa, bwana Abu Baus na wengineo. Namuona ndugu yangu Mwalimu hapa, huyu ni ndugu yangu kabisa, tena kwa kizazi, si masala ya kwa hivi na hivi. Na natoa kongole kwako. Tuanze ndio inshallah. Haya. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya Mwenyezi Mungu, tujalie huu msingi ambao tumeuweka uwe ndio msingi wa maisha wa kuweza kupata ujira hapa leo duniani na kesho akhera. Ya Allah, yajalie haya matunda ambayo yatakayofanyika hapa, watoto wetu na walimu wetu wawe ndio akhira yao itapatikana hapa. Wa sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Tutatoa shukrani ya mwisho kwa wale wageni wote waliobeba taklifu ya kufika hapa.